Na mtazamaji, niazime sikio lako. Ukiwa msalani, yoyote hutaka kuchukua muda mfupi tu ujisaidie kisha utoke, maana choo hakina stara yoyote. Lakini hebu tafakari haya, choo kinakuwa nyumbani kwako. Ndio masaibu ya Elizabeth Mwende ambaye anadai amelazimika kuishi katika choo cha umma hapa Railways jijini Nairobi baada ya kupoteza ardhi yake Kibwezi. Hii hapa taarifa yake Agnes Penda akiangazia mahangaiko ya Mwende.
Ni chumba kidogo anakoishi Elizabeth Mwende, nyanya wa miaka 70, akiwa na mjukuu Jeremy aliye na umri wa miaka 10. Karibu, hapa ni nyumbani kwao. Wanaishi chooni nyuma ya kituo cha Railways jijini. Kila siku inapoisha hujistiri hapa.
Mimi nalala hapa. Na mtu huyu analala hapa, huyu analala hapa na mimi nalala hapa. Tunatandika hiyo kitu. Natandika hapa chini.
Ni mahali ambapo hamna mwanadamu angetamani kukaa zaidi ya dakika chache za haja, lakini kwa Elizabeth na Jeremy ndiyo makazi yao saa 24. Ni choo ambacho hakitumiki tena, na bibi huyu alipofungua na jamaa aliyemhurumia baada ya kumpata na mjukuu wake wakilala nje.
Mama lala nao mtoto alikuwa na kichwa mzuri, akamwambia ni kichwa mzuri, lakini chia lala na kwa njia gani? Siku anampita pale akampatia 100, akamuuliza mama, mtoto ule si unawana na baridi. Wewe mkubwa, sina bahali ya kulala. Naambia hii manyumba, si uende utafute kibule mami, huyu mtoto anaweza kukua.
Alituarifu kuwa hali za kimaisha zimemsukuma hapa. Adai yeye si masikini, ni mmiliki wa ardhi kubwa takriban ekari 5 huko Kibwezi, iliyonunuliwa na mumewe aliyekuwa mkuu wa wilaya maeneo ya Kericho kabla ya kufariki mwaka 2007.
Kuja hapa nilikuwa na shamba na ninalipa ngamaliza. Sina uhusiano na watu wa landi. Sasa ile hata manipatia barua niende Makueni kama title iko namba iko hapa.
Lakini mbona asiishi huko Kibwezi?
Hiyo nakuja hapo kalete watu wengine kamwambia, "Wewe si wetu. Tena tika bila yetu iko ongea Kikamba. Tunataka to."
Ni kitendawili kinachomwandama Bi Mwende. Yeye adai kuwa shamba lake limenyakuliwa naye kufurushwa na kuishia hapa. Katika kutaka kumsaidia ndipo ikabidi kufunga safari naye hadi Kibwezi. Hili hapa ni shamba analodai kuwa ni lake. Ni dhahiri kunaishi wengine. Stakabadhi za afisi ya ardhi zamuonyesha kuwa mmiliki wa upande mmoja kwenye shamba hili, lakini majirani wana taarifa tofauti. Ni shamba ambalo wanasema limegawanywa mara mbili na upande mmoja ni wa Mwende, ilhali mwingine ukagawiwa kikundi.
Sasa hii kikundi ndio survey ilikuja ikakawanya hii shamba Elizabeth Mwende na hii kikundi. Sasa Mwende kuna namba yake, kikundi kuna namba yake. Sasa na hata saa hii kuna kesi kotini ya hii shamba, kwa sababu Mwende anasema hapa ni kwake na sio kwake. Ako na namba yake na kikundi kuna namba yake.
Upande wa Mwende sasa unaishi jamaa anaitwa Nzavi. Majirani wanadai kuwa Mwende alimuuzia jamaa huyo.
Nzabi sasa sijui wanapelekanaje, kwa maana naona Nzabi sasa ndio analima hii kazi iko hapa ni ya Nzabi, nyumba hii ni ya Nzabi. Sasa Mwende sijui sasa wameendaje huko. Wewe Mwende unasema hapa ni kwako, hii nyumba ni wewe uliojenga.
Hatenge kwa lazima. Aningo kwani ona yu akakulanya kati.
Ai ka mboe ka akawa ka
Nyamwebia polisi na ningi nikao. Edi nyamwebia ndo batinde wa.
hapana.
Tina muliva.
Ni jambo linaloleta mzozo, huku Mwende akiwa na taarifa tofauti, adai kuwa wote wamemfukuza kutoka hapa. Asema hana kumbukumbu za kuuza shamba hata kipande kimoja na jinsi kikundi hicho kilipata kugawiwa shamba.
Hakuna kikundi, ninaenda kukulisha swali mtoto. Sasa kwa kikundi kilikaa namna hiyo. Tunaona kikundi kwenu. Palikaba. Kikundi. Aya, ya mbili ilikuwa kwa mtu ndani.
Kwa sasa ni kitendawili, kuna uwezekano kuwa Mwende alihadaiwa au kuwa ni kweli ameuza ardhi yake. Kwa sasa tunapoondoka Kibwezi tunarudi pale pale chooni. Suluhu kwa Mwende haijapatikana. Ajuza huyu na mjukuu wameambulia patupu, kuishia chooni bila matarajio yoyote, ila kusubiri uamuzi wa mahakama. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.